Mwisho wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya unaashiria mwanzo wa safari kwa waliosafiri maeneo tofauti wanaporejea. Mwanahabari wetu Nayoma Sampao anaangazia pilikapilika hizo hasa kwa wanaorejea mijini kutoka mashinani.
Baada ya sherehe za kuukaribisha mwaka kufanyika, aghalabu huashiria tamati ya msimu mrefu wa likizo kwa wengi ambao huwa mapumzikoni baada ya kufanya kazi mwaka mzima. Safari za kurudi mijini zimeshika kasi kwa waliokuwa wameelekea mashambani, na kama ilivyo kawaida, wahudumu wa magari hujinufaisha kwa kupandisha nauli maradufu, wakifahamu abiria ni sharti wasafiri. Katika kaunti ya Mombasa, abiria wanaoelekea magharibi mwa nchi walilazimika kulipa nauli isiyopungua shilingi 2500 badala ya shilingi 1800 wanayolipa kawaida.
Wasafiri ni wengi, sio kama kawaida. Kuna wakati unaweza kuwa unasafiri unapata basi haijajaa, lakini saa hizi unakuja kubook unapata siku yenye unataka kwenda kumejaa.
Hali kama hiyo inashuhudiwa Kisii kwa abiria wanaotaka kurejea Nairobi na maeneo mengine ya mijini.
Transport ilikuwa imepanda, kupata gari haikuwa rahisi na jamu ilikuwa, watu walikuwa wengi.
Kinyume na ilivyokuwa kabla ya Krismasi, sasa wanaosafiri kutoka Nairobi kuenda Mombasa wanafurahia nauli nafuu, lakini idadi ndogo ya abiria inawafanya kusubiri kwa muda mrefu kabla ya magari kujaa. Kadhalika, kinyume na ilivyozoeleka, nauli kutoka Bungoma hadi Nairobi imepungua japo kuna upungufu wa magari. Pengine ishara kwamba abiria kutoka eneo hilo walijipanga mapema mwaka huu.
Magari pia hakuna, but last year ilikuwa poa, tulikuwa tunabeba na 2000, 2500. Sasa tunabeba na 15, 16, lakini bado job iko chini.
Pilkapilka za kawaida na idadi kubwa ya watu imeanza kushuhudiwa tena jijini Nairobi na maeneo mengine ya mijini, huku wazazi wakiwa kwenye harakati za kushughulikia wana wao kurudi shule wiki ijayo.
Watu unajua wanarudisha watoto shule, kwa hivyo hawana pesa.
Tofauti na siku chache ambazo zimepita ambapo watu walikuwa wamesafiri manyumbani kuungana na majamaa zao, basi hii leo msongamano wa magari ndio ada ya siku mjini Nairobi. Nayoma Sampao, NTV Nairobi.